Ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Nasubiri kuona mchezo huu utakwenda kutoa matokeo ya aina gani, lakini kwenye michezo 10 ya awali Simba wameshinda michezo 6, lakini chini soksi zile zina unjano njano ambavyo inaonekana nahodha wa Simba Queens akiwa mbele kabisa Violet Nicholas. Kikosi cha Simba Queens kina mabadiliko ya wachezaji watano kutoka kile ambacho kilishinda mchezo uliomalizika mabao 5-2. Yanga Princess ambao nao chini ya kocha wao Charles Albono wamefanya mabadiliko ya wachezaji watano kama ilivyokuwa kwa Simba Queens. Ni manahodha timu zote mbili ambao wako kwa Tatu Malogo ambaye atasimamia sheria 17 za mchezo huu. Na filimbi ya Tatu Malogo ndio inamfanya Aisha Juma Mnunka kuanzisha mpira katikati ya uwanja, kuanzisha safari ya dakika 90 za kwanza za mchezo huu. Asha Jafari, naam, kwenda kumpa mtu kikoi kila kila anachezea foul Asha Jafari. Violet anapita katikati kucheza kwa Feti Dance, anacheza katikati ya uwanja. Aquino Corazone pitisha mali pembeni kwenda kuondoka sasa. Anachanja buga kwenda Elizabeth akapasi ndani Asha! Aisha Juma Mnunka, mwili mdogo, kazi kubwa. Shambulizi ambalo limeanzia pembeni kabisa mwa uwanja. Elizabeth Wambui, pasi nzuri ya kutambaliza. Aisha Mnunka anatapu yule mpira,
Ilikuwa ni combination nzuri baina ya Fatuma Isa pamoja na Vivian Corazone, ikamkuta Daniel Bobo ambaye anamwaga mpira ndani na inamkuta Aisha Mnunka. Ni goli ambalo imetengenezwa kwa ufanisi mkubwa sana kwa upande wa Simba Queens na umeonyesha kwamba wana uwezo wa kusakata kabumbu, na hili ni bao lao nzuri kweli kweli ambao wameandika kipindi cha kwanza dakika za mapema kabisa.
lakini hapa tayari Simba wako mbele, wasubiri kuona kama nafasi. Precious Christopher off target. Daniela Ngoi ameondosha mpira bado pale. Precious amecheza foul, amemchezea Danai Bobo. Watabibu wa timu zote mbili wameingia uwanjani. Sina shaka hafurahii ambacho anakiona kwenye scoreboard na anaonyeshwa kadi ya njano Precious. Mpira bado uko kwa Simba Queens. Elizabeth Wambui bado yuko na mali. Eliza ametoa assist ya bao la kwanza la mimina cross ndani, nyingine yuko anakwenda kuondosha Aisha! Yule yule wa dakika ya pili ndio yule yule wa dakika ya 10 anakwenda kuziba masikio tena. Nilikwambia tumaini la Tanzania, tumaini la Simba Queens ambaye anaipokea cross ile mpira ambao unamshinda mlinda mlango, anabinjuka na kuweka mpira kwenye kamba za Yanga Princess. Mchezo wa kwanza ambao Yanga wanaruhusu mabao mawili kwenye kamba zao msimu huu. Waliruhusu bao moja mchezo uliopita dhidi ya Amani Queens, lakini Simba Queens wanawapa mlima mzito na kuweka kamba mbili ndani ya dakika 10 za kwanza.
Ni makosa ya Safiatu Sarifu, mlinda mlango wa kikosi cha Yanga.
Precious Christopher anajaza mpira mrefu ndani, nagonga kichwa kwenye nafasi, anakwenda kujaza. Naam, Neema Paul anawarejesha kati Simba Queens, labda nao wanaweza kuamka sasa. Bao la kwanza kwa Yanga Princess unapigwa juu juu,
Hii hapa, tazama jinsi ambavyo golikipa Caroline Lufa aliweza kutoka. Nini ambacho alikuwa anataka kufanya? Yeye yuko mbali na mpira, na kwa nini atoke katika nyakati kama zile? Ni kosa ambalo ama ni bao ambalo yeye kwa asilimia kadhaa anaweza kawa ndio sababu, kwa sababu anatoka akiwa hana uhakika wa kuupata ule mpira. Anampa faida Neema Paul kuruka juu na kupiga ule mpira ambao umeenda kujaa ndani ya kamba.
anaigoka Vivian Aquino, anaweka pasi ndefu juu kwa Asha Jafari. Asha Jafari weka cross ndani kwa mpira ambao unapita ule, anachofanya ni kupiga na kutoa nje. Diana Antwi anamwacha mtu chini, mpira ambao unapelekwa tena kwenye nafasi ya Danai Bobo. Danai pasi yake inapotea. Timu nne ambazo zinapewa nafasi kubwa sana. Haya, imetengwa pasi ya juu kwa Asha Jafari. Asha kwenye nafasi. Asha!
Sana ambayo Simba wameipata kupitia Asha Jafari, lakini ndio ambayo ilipiga pasi hii mpaka katika safu ya ushambuliaji ya Simba. Ni funzo kwamba safu pia ya ulinzi inaweza kutengeneza nafasi ya kufunga kwa timu yake, na imeonekana hivyo, lakini mpira ambao ulipigwa na Asha Jafari kuweza kuliona lango la upande wa Yanga Princess.
Elizabeth Wambui, Vivian Aquino anapita, Aisha Juma agusa ule mpira, anatoka nje, anaanzisha mpira Caroline Lufa. Dakika 45 za kwanza zinakamilika. Ilikuwa ni show ya Aisha Juma Mnunka. Tatu Malogo anatuanzishia dakika 45 zingine, kipuliza filimbi mpira ambao Yanga Princess wamesukuma katikati ya uwanja. Ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Elizabeth Wambui tena anashaanzisha kwa Feti Densa, anapeleka tena kwa Elizabeth kwenda kutafuta nafasi pembeni kabisa mwa uwanja, anaweka cross nyingine ndani kwenye nafasi Vivian! Vivian Aquino Corazone, midfield maestro kwa upande wa Simba Queens. Bao la tatu dakika za kwanza kabisa za kipindi cha pili.
Unaweza kumsifia Vivian Aquino Corazone alivyoingia kwenye nafasi na kutapu ule mpira kwa kichwa vizuri kweli kweli. Safu ya ulinzi ya Yanga iliweza kufumuka baada ya kwanza kwa ufupi kwa upande wa Simba, na wameweza kuwapa nafasi Simba kuandika bao la tatu, na ndio kitu ambacho wanakifanya Simba Queens leo. Ni kama mpango wao umekubali na wameweza kutiki mpaka sasa
Madalina anaweka pasi nzuri kwa Traore, anatoka Rufa, anacheza ule mpira, anaanzisha mpira lakini unapotea.
kwenye hesabu sahihi sana.
Ameanzishiwa tayari Tisa na Bosa, anaijaza nyingine ndefu ndani kumlinda mlango, anaogusa ule mpira, ambiwa tayari ushatoka nje, ni kona. Ile ilikuwa anaweza kaacha mpira ulikuwa unatoka nje. Nina kupaka rangi mpira ambao anaiacha pasi pembeni kwa Janet Bundi. Haya, Precious Christopher. Precious anaweka pasi ya ndani kutafuta nafasi, jaribu mpira chini chini, anakwenda kucheza Rufa. Feti Densa anaingia na kuondosha ule mpira.
Yeye akaweza kuwa katika eneo la tukio na kuondosha hatari. Hii ni faida ambayo alipata Yanga baada ya Princess Onyinyechi kuwa katika eneo zuri na kuweka V-pass ndani, lakini mlinda mlango akawa kwa umakini zaidi. Kwa nazungumzia kwamba Simba leo amefanikiwa kumdhibiti huyu Princess Onyinyechi.
Isharushwa. Haya, Janet Bundi anacheza cross kubwa ndani kwa upande wa pili, Goza kichwa kile mpira ambao unapita juu. Goal kick. Anaonyeshwa kadi ya njano Noela Luhala. Alinyanyua ule mguu kwenda kucheza vibaya. Imepitishwa pasi ya kwenda kutafuta nafasi. Isabel. Isabel bado yuko na mali. Isabel kapeleka mikononi mwa mlinda mlango Safiatu. Kaida Wilson anajaribu lakini off target. Off target. Navushwa tena ule mpira mrefu. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Huu ni mchezo wa tatu kwa kila timu kwa ligi kuu ya wanawake, lakini Simba Queens anakuwa na ushindi kwa 100% kwa michezo yote mitatu ya kwanza. Simba Queens 3, Yanga Princess 1. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo na Leonardi Musikula. Nikutakie jioni njema.